Niambie bro.
Safi.
Fresh, uliona game ya jana mzee?
Ah, nimeiona. Wale Chelsea ilikuwa ile game sende vile. Ilikuwa sende vile.
Chelsea wanatubwaga bana. Liverpool wakali nao.
Halo Ali. Naam, wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Niko hapa nje huko hapa. Ah, sawa inshallah, nakusubiri. Walibahatisha jana wale.
Ah, wanatubwaga Chelsea bana.
Maana mpaka goalkeeper na goalkeeper pia walishindwa kupiga penalty.
Ah, balaa ndugu yangu.
Magwaya.
Ah, Ali.
Niambie brother.
Safi.
Mambo vipi? Chonjo.
Alhamdulillah.
Ngapi? Magwaya mwenyewe. Sawa, pamoja. Nitakupigia baadaye.
Ah, brother.
Nabii naam.
Mwambie boss.
Mambo fresh.
Mambo fresh.
Alhamdulillah. Kama siku.
Chonjo. Ah, tumezeeka bana.
Najua.
Mambo fresh lakini.
Alhamdulillah.
Uko fiti?
Kwema.
Jana ulinitoka mwanangu hata kuniaga mzee.
Timing.
Ha?
Unajua mashughuli mingi saa hii.
Ah, uko vizuri. Niambie lakini.
Alhamdulillah wala.
Life.
Uko kweli?
Safi kabisa.
Yule brother yako yule wa Malindi vipi yule?
Brother yupo, hata juzi ameingia.
Simuoni kabisa.
Na yuko. Yuko homo, tusijue yule si mtu wa kutoka toka bana.
Mashallah. Eh.
Yuko tu homo.
Vipi lakini?
Alhamdulillah, wallahi nashukuru bana, mambo kidogo sio paka tupambane wanaume au sio?
Eh, yenyewe kung'ang'ana.
Kidogo biashara ziko chini ni
Lazima uanze chini ndo ufike juu.
bana, alhamdulillah. Lakini vipi na biashara?
Wallahi mimi ni hivyo hivyo bro. Ndo nasubiria mizigo yangu mingine ingie ili kesho ndo tuzidi kupanua biashara. Kazi ziwe nyingi.
Haya, inshallah inshallah.
So unajua mambo yale ya corona corona mwaka jana nini sasa kazi ilikuwa chini kweli, lakini sasa alhamdulillah kidogo Allah kabisa mwenye radha ateseki kabisa.
Sijua. Ah. Kweli kweli kweli. Ah, sijua ni radha usumbuki bana, au sio? Basi nimesema ndugu yangu kitambo sijamuona, acha nimpitie kidogo nimsalimie, nilikuwa nina shughuli kidogo hapa.
Wallahi jisikie uko nyumbani ndugu yangu, hapa nyumbani muda wote njoo.
Ah, inshallah basi pamoja inshallah. Inshallah.
Ah, karibu.
Inshallah basi jamaa. Poa poa, taonana basi bro.
Ah, karibu. Ah, inshallah.
Poa.
Rafiki yangu sana, usuba wetu tulikuwa tunashikana sana.
Oh. Oh, mashallah, mashallah.
Alan.
Asalamu alaikum.
Salam Saleh.
Mambo fresh?
Ibrahim. Kama bana, za masiku.
Alhamdulillah. Nashukuru wallahi. Fresh.
Onekani bana.
Niko mimi, wapotelea wapi?
Ah, mimi niko wallahi mbio mbio tu za kimaisha hapa na pale kubangaiza, sio jua tena maisha yetu bana.
Ah. Na Ali vipi nilikuwa naye siku zilizopita, simuoni lakini siku hizi.
Basi mguu ulikuwa naja kwako. Kwa habari hizo hizo.
Bismillah. Kwema?
Ah, wallahi si kwema. Si kwema kabisa. Wajua yule ndugu yangu ana ile akienda hizi mbio mbio zake wadanda mahonda.
Ah.
Sasa jana kapata bodaboda mmoja ameupiga kidogo.
Da.
Ah, sio jua ama bodaboda wenye kukesha nini, ambao wapiga mitindi nini minazi.
Ah. Ah, mama, ah.
Eh. Sasa jana jamaa kaupiga, alipopanda akaenda akapata ajali.
Rafiki yangu yule yule mmoja.
Yule yule Ali bana.
Sasa
Amepata ajali hivi kwa hospitali, nilikuwa nimekuja kwako tuangalie kitu kidogo, angalau tupate.
yule rafiki yangu siwezi mwacha kwenye dhiki mimi.
Sasa hospitali bili zinkuja kubwa, mbili tukufuata, najua ndugu yangu utatusaidia hata kama kitu kidogo tuongezee bana.
Kuja nikaangalia. Haina neno. Hizi hapa bana.
Mashaallah, shukran sana.
Afwan.
Allah kujazie kila mahali palipopungua inshallah.
Amin sote inshallah. Tuko pamoja.
Inshallah. Hii itatusaidia hata kama madawa nini. Shukran bana.
Ah, inshallah tuko pamoja.
Shukran. Barakallahu fik. Fadhali ninaangukia bana. Mjinga mjinga shingiliana kwenye laini yangu. Hakuna cha mgonjwa, hakuna cha nini hapa. Hata koma. Raundi nitapiga maboko. Ah. Atajua wajui.
Ali, Odi.
Alan, Alan, Alan. Swale huyu.
Naam.
Alan, Mr. Magwaya, anakuita Magwaya. Karibu bana.
Salamu alaikum.
Salaam vipi?
Vipi hali?
Karibu bana. Alhamdulillah, nashukuru bana.
Si ndio humu alipata accident huyo.
Karibu. Karibu. Mbona unanungunika brother?
Ah, unishtua bro.
Kwa nini?
Mimi nasikia ndo alipata accident yeye.
Accident?
Na yule brother yako yule mdogo wako yule Aksam.
Allahu Akbar. Hata unishtue brother, maana yule ndo miboko yake.
Wallahi nifuata jiliza yule rafiki yako yule ampata accident sijui amvunjika mguu.
Ana maboko ni kidogo yule. Madha mwenyewe kila siku yongea naye. Bana urongo acha urongo urongo. Lakini wapi?
Ah.
Yule. Alhamdulillah, Allah tamuongoza, lakini akwambia mimi nimeumia.
Wallahi naomba pata accident mvunjika miguu sijui ndio mimi nikaacha shughuli ngaja kusema changu kuangalia rafiki yangu.
Mwisho mwisho atakuja kutua yule. Maana amekatazwa sana.
Yaani mara huku ashadanganya, mara huku ashachukua mikopo huku huku. Yaani kesi nyingi nyumbani zaja. Alhamdulillah, mimi niko salama kama unavyoniona.
Alhamdulillah. Nafurahi kuona hivyo salama, lakini sijafurahi sana leo ndugu yako kufanya hivi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yule ndo tabia yake hiyo. Mimi hata sishtuki kwa tabia yake.
Haina shida inshallah. Acha tazidi.
Inshallah bana.
Sawa, shukran.
Inshallah. Shukran bana.
Duniani watu waongo sana. Na siku hizi ule uongo watu wafanya sijui yani vipi yani.
Kwa nini bro?
Yule kijana pale ukifika nisimamishie yule. Kuna mtafuta sana yule.
Huyo hapa. Alan, boss, boss.
Alan.
Salama, ngojea baba. Nini wewe? Salamu alaikum.
Wa salamu warahmatullahi.
Vipi boss? Mambo?
Alhamdulillah. Kwema.
Mambo fresh. Za masiku.
Alhamdulillah.
Oh, onekani boss bana.
Fresh wallahi. Niko.
Umelost bana. Vipi? Nafurahi kukuona bana.
Mimi zaidi.
Alhamdulillah. Ile siku bana ulitusaidia.
Alhamdulillah.
Ndugu yangu alipata dawa, alhamdulillah.
Naam.
Hospitali tukamtoa, lakini sasa ilibaki kitu kimoja.
Naam.
Kile kigari. Kigari cha kusukumia mgonjwa. Sababu miguu nini aliumia.
Ndugu yangu bana, sikia, siku zote njia ya mwongo ni fupi.
Moja. Kabisa.
Mimi tu tunavyoniona nilivyoshuka. Kwanza kuna kutafuta wewe, pili natoka kwa ndugu yako Ali kumwangalia rafiki yangu. Kwenda kumwangalia kwake hata ukucha, alama ukucha hana katika mwili wake.
Umemwona hali yake?
Kiti gani hicho chenye nilikuwa nataka kumpelekea?
Haina noma basi boss. Mimi nilikuwa naishia hivi.
Haina noma gani? Njoo hapa. Mimi si mjinga mjinga. Mimi naweza kukutia ndani, lakini kwa heshima ya ndugu yako ndo mpaka sasa nakuacha hivi.
Sasa boss wanichora.
Pesa yangu utanipatia saa ngapi? Maana yake unzoea urongo urongo kudanganya watu.
Nitakupa. Sasa mbona nichora rodi?
Angalia, mimi nataka pesa yangu. Pesa yangu niletee. Sasa hivi pesa yangu naitaka. La sivyo kitakachokupata usinilaumu. Sawa?
Sasa mbona ni
Sawa.
Nini mbaya jamaa?
Muongo sana ukijana.
yeah.
Achana na mimi, ukijana mrongo kweli huo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuambia Mola wetu Muumba, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini muogopeni Allah tabaraka wa taala, kisha kuweni pamoja na wakweli. Aya hii ndugu zanguni, tukiitizama kwa kina, ni aya ambayo kwamba yatuhimiza kuwa wakweli, na ni aya ambayo kwamba yatuhimiza sisi hata wakweli tuige sifa zao na sisi tuwe kama wao kwenye ukweli, kwa wao kukiri na wao kukubali na wao kukita kwenye jambo la ukweli, ili kisha na sisi tupate ujira ambao kwamba watapata wale ambao kwamba ni wakweli. Na vile vile isitoshe kwamba haikutosheleza kwa haya peke yake, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituhimiza juu ya ukweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa ma yazalu arrajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa wa iyyakum walkadhib fa inna alkadhiba yahdi ila alfujuri wa inna alfujura yahdi ila an-nari wa ma yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra alkadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume atuambia ni juu yenu kushikamana na ukweli. Kwa lugha nyingine ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia sisi tuwe wa kweli. Na Mtume alituambia hakika ya ukweli humpelekea mtu kwenye wema. Albirru ismun jamiun likulli khairi, kila jambo ambalo kwamba ni la kheri hukusanywa kwenye neno hili albirru. Kwa hivyo ni kwamba ndugu zanguni, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhimiza sisi juu ya ukweli, kisha atuambie ya kwamba na mtu hatoata kuwa ni mkweli kwa kusema ukweli na kufanyia kazi ukweli mpaka huandikwa kwa Allah tabaraka wa taala, fulani ni mkweli. Kinyume chake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kututahadharisha sisi na uongo kwa kutuambia ya kwamba hakika ya uongo humpelekea mwanadamu kwenye uovu, na hakika ya uovu humpelekea mwanadamu motoni ama kwenye moto, na hata mja ama mtu kwenye kusema kwake urongo Na kustakiri na jambo la urongo mpaka huandikwa kwa Mungu kwamba yeye ni mrongo. Ikiwa utaandikwa kwa Mungu kwamba yeye ni mrongo, ni lipi lingine lenye kutaka kutusaidia na kutaka kututetea? Hakuna lenginelo. Lakini wasemaje? Kwa Mungu uandikwe ya kwamba fulani ni mkweli. Kwa ukweli kwa nyanja zake zote. Sisi twastahiki tuwe wa kweli kwa pande zote. Kuna ukweli aswidku ma Allahi, kuna na aswidku ma annasi, kuna na aswidku ma nafsi. Mambo matatu haya yastahiki yapatikane kwa muumini na yastahiki yapatikane kwa kila mtu, kwa sababu ni mambo ambayo kwamba tukiwa nayo tutafaulu kwenye mambo yetu hapa duniani na kesho akhera. La kwanza ni mtu awe mkweli na Mola wake. Kuwa mkweli na Mola wetu ni tutendapo amali zetu tutende ikhlasan lillahi. Na sisi kuwa wakweli na watu ni sisi tukizungumza na watu mambo, tuzungumze mambo ya ukweli, tusiwe waongo kwa watu. Bali sitoshe ni udhahiri wetu na ubatini wetu, nje wetu ama nje tulivyo na undani wetu iwe sawa sawa. Kimwonesha mtu wamtekea, iwe moyoni kweli wamtekea. Kimwonesha mtu umenkasirikia, iwe kweli umenkasirikia kwa ajili ya Mungu. Lakini tusiwatekee watu na kiwandani kumbe umemtukia, hutaki hata kumuona. Lengine ni kwamba ni mtu kuwa mkweli na nafsi. Nafsi yako ni kwamba kila mmoja hujijua undani wake, aibu yake na makosa yake. Ni mwanadamu atambue hilo, kisha asimame awe mkweli kwa hayo, atake kujisafisha na kutaka kujitwahirisha kwa mambo ambayo kwamba ni maovu aliyokuwa nao yeye. Ndugu zangu, kiufupi ni kwamba sheria yetu yatuhimiza sisi kuwa wakweli. Sheria yetu yataka sisi tuwe wakweli, na ukiwa mkweli utafaulu kwenye mambo. Mtu hawi muongo kwenye kunena kwake, mtu hawi muongo kwenye kutenda kwake, mtu hawi muongo kwenye kuamini kwake. Tukiwa waongo kwenye mambo yetu, hakuna yatakaokuwa, na sote twajua ya kwamba njia ya mtu muongo ni fupi, ni fupi sana. Lakini kwa dunia leo utakuta uongo tumeuweka mbele na twataka kufanya mambo kwa kutumia uongo. Ni kinyume na sheria, na sheria imepinga hilo. Tusiwe waongo ili tukapata tabu hapa duniani na kesho akhera. Tuweni wa kweli tupate ujira hapa duniani na kesho akhera. Lakini uongo utatuharibia, kama mulivyoona kwenye kipindi kilichotangulia, kwenye muongo kutaka kusema uongo, kwenye kunyang'anya watu na kutukua mali ya watu na kutaka kufanya mambo ambayo kwamba sivyo yalivyo, lakini akataka kupamba, mwishowe ni fedheha na aibu. Kwa nini? Kwa kuwa Mola wetu hako pamoja na muongo, Mola wetu yuko pamoja na mkweli. Na muomba Allah tabaraka wa taala atufanye wakweli wa kiukweli wa kiuhakika, ili tupate kwenda kulipwa mema na ili tukalipwe na wale ambao kwamba ni wakweli. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.